Kalonzo na Raila walikutana na kufanya mazungumzo ya kama dakika 30 hivi pale waziri mkuu alipokuwa anaelekea Naivasha, ilhali Kalonzo alikuwa njiani kuelekea Kapsabet. Taarifa za mkutano wao ni finyu, lakini jinsi harakati zinachacha kuunda miungano, na usisahau yale matokeo ya kura ya maoni yaliyotabiri kuwa tiketi iliyo na Raila kama mgombea urais na Kalonzo kama mgombea mwenza itaipiku tiketi itakayoongozwa na Uhuru Kenyatta, ndio pengine yalizalisha mkutano wa leo. Kwa mkutano wa leo ambao ndio wa kwanza ana kwa ana kati ya Raila na Kalonzo unapimwa katika mizani ya kisiasa, inajitokeza ukifananisha na wiki mbili zilizopita pale makamu wa rais na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto walikuwa katika uwanja wa Wilson, kila mmoja akielekea eneo tofauti, lakini hawakukutana kwani Ruto aliondoka eneo la watu mashuhuri alipofika Kalonzo. Ndizo zilikuwa ishara kuwa muungano wa G7 umemfungia mlango makamu wa rais.
Leta salamu za ndugu yetu William Ruto, tumeongea na yeye na nataka mjue kwamba hakuna ubaya. Mimi sina ubaya, mimi ni ndugu mkubwa wa Ruto. Tunaelewana hapo? Nikisema hiyo ni wazi, ndugu mkubwa ya nani? Na mimi ni mtu ambaye napenda jamii ya Wakalenjin kwa roho yangu yote.
Mkutano wa Kalonzo na Raila unakuja wakati pia kinara huyu wa Wiper amekuwa kinywa chai na si mwingine bali kinara wa UDF Musalia Mudavadi. Inaaminika chungu kimo jikoni kuzindua muungano kati ya Kalonzo na Mudavadi. Timu iliyobuniwa kuweka sawa mpango huu inayoongozwa na wabunge Boni Khalwale na Charles Kilonzo, ingawa bado mazungumzo hayajakamilika, inasemekana wanapigia msasa pendekezo la Kalonzo kuwa mgombea mwenza wa Mudavadi. Wanatazamia kuwa watapata mwanga kabla tarehe 4 Disemba pale miungano inafaa kuwa imeratibiwa na kuwasilishwa kwa msajili wa vyama. Ila kwa sasa Stephen Kalonzo Musyoka bado anapima ipi itakuwa karata yake ya ushindi. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa ya Munira Muhammad inatamatishia taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu.
Nami nime.